Tusidanganyane, tusiwatie moyo, lazima tueleze ukweli. Mwenzako ana Pacome, mwenzako ana Celestine Ecua, mwenzako ana Andy Boyeli, ana Mohamed Doumbia, AI midfield, watu wana Mudathiri haya, wana Max Nzengeli, wana Duke Abuya, wana Balakonte, wana Clement Mzize, wana Prince Dube, watu wana Shabalala, wana Israeli Mwenda, watu wana Boka, wana Kibwana Shomari, watu wana Andambwile, watu wana Ibra Baka, wana Dickson Job. Umeona, watu wana Diarra, wana Yasinki Frank Yasinki. Wewe rafiki yangu unaenda kutokea wapi? Bado kuna Eli Kapitano, mtu wa makombe. Yaani yule kazi yake ni kuja kuinua makombe tu. Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye anapiga dua na kuja kuinua makombe. Kashafanya makubwa mengi sana Mwamnyeto, mwache ale pension. Vijana wake sasa hivi waache wacheze. Kashafanya makubwa Mwamnyeto, misimu mitatu mfululizo Mwamnyeto anatubeba mabegani Young Africa. Si umeelewa? Kapambana na Yanga ngumu. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mwache atulie, relax blaza, yeye ndio kapteni. Vijana wanapambana, anaenda anachukua daruga, anainua ndoo. Hiyo ndo kazi yake ilobaki. Baada hapo anapiga dua, tunaingia uwanjani. Hayo ndo mambo. Hasa ndugu yetu, hebu jiulize. Leo hii unashuhudia dabi Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, mchezaji aliyecheza misimu 12, mchezaji ghali na mwenye thamani kuliko mchezaji yoyote aliyekuwepo pale Simba. Mchezaji ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa na ya ndani kuliko mchezaji yoyote pale Simba. Leo hii unamuona anavaa nini? Anavaa uzi wa kijani na njano, yupo chini ya Yanga Sports Club. Wewe ushangai? Huoni kama dalili za kiyama hizo? Shabalala kuja Yanga, hizo dalili za kiyama kwa Simba. Shima, leo kuna jambo linaenda kutokea la ajabu
Tunaweza tukasema kwamba baada ya ukata wa misimu minne Shabalala bila kunyanyua kombe lolote akiwa na kitambaa cha Simba Sports, mapema leo anaenda kuinua kombe lake la kwanza.
kabisa. Afu unajua hii alivaaga Shabalala ye wakati tunamtambulisha. Unakumbuka alikula uzi kama uwapa. Sasa Shabalala anahitaji kupata faraja. Sawa, amepitia magumu mengi sana kwenye misimu minne kama sio mitano. Si umeelewa? Kapteni unavaa beji ya kapteni, beji ni nzito sana unajua ile kama ubebi kombe wala ubebi medali. Yani wewe kama ni lawama tu, beji ni nzito sana. Sasa tumemtua mzigo huo, tumemwambia njoo. Sawa, uje upate medali, uje upate makombe. Njoo uje ufurahi, njoo uje uenjoy. Sio kelele kelele tu, sio kila siku unasemwa wewe. Wanachamba wengine watu wanakosa magoli, wewe na makipa wanakuja kupigiwa kelele wewe. Njoo ucheze kwa burudani, huku hamna pressure, kwa sababu usipoanza wewe ataanza Mwenda. Usipoanza Mwenda atakuwa Kibwana, asipokuwa Kibwana atakaa nani? Baka, Boka. Yani sisi pale uchezi kwa pressure. Ndio maana unaona mchezaji wetu Clatous Chota Chama, Khalid Aucho, sawa, Nixon Kibabaje wameondoka na baraka za makombe, wameenda kuambukiza Singida. Singida jana wamechukua makombe kwa sababu ya baraka zilizotoka ndani ya Young Africans. Si umeelewa? Singida leo haiwezi kuwashauri kitu kumchukua mchezaji Simba. Huwezi kuwashauri kwa sababu wanajua kabisa tukipata bahati ya kupata mchezaji kutoka Yanga sisi makombe ni halali yetu. Si umeelewa? Sasa timu gani inataka mchezaji kutoka Simba? Aende akatie gundu au? Jiulize, kuna mtu anataka gundu? Ukitoa mchezaji Simba kumleta kwenye timu yako unaenda kupandikiza gundu. Nani anataka gundu? Angalia jana Singida wanachukua kombe. Misimu minne Simba hajui kombe ni nini. Singida jana anachukua kombe, anainua kombe kubwa. Anainua Singida Black Stars. Kwa sababu gani? Ana jeans. Sawa? Ana zile wanaita chembe chembe. Chembe chembe zile za ubingwa kutoka kwa wachezaji ambao wametoka Young Africans. Hiyo ndio Yanga. Si umeelewa? Tunaambukiza mafanikio, tunaambukiza ukubwa, tunaambukiza sawa furaha kwa wale ambao sio jeuri, sio viburi. Ukiwa kiburi basi wewe jua tu tutakupiga, tutakutesa, tutakunyanyasa. Ila ukiwa mstaarabu, ukiwa na heshima, ukiwa na nidhamu, ukijua kuchutama, Muungwana sifa yake kuchutama, basi ujue wewe utaambukizwa furaha, utaambukizwa makombe, utaambukizwa medali kama kitu tunavyoambukiza Singida Black Stars.
Kocha Fadlu Davids jana kwenye press amesema kwamba kwa upande wao hawana pressure yoyote ile, lakini pressure ipo kwa Young Africans kwa sababu msimu uliopita mmefundishwa na makocha watatu, na sasa hivi mna kocha mwingine mpya, kwa hivyo pressure ipo kwenu kuliko kwao.
Sasa Lokoma, nataka nikuulize swali. Wewe hiyo kauli unaiamini kwamba sisi Young Africans tuna pressure kumzidi yao? Yaani timu ambayo imekukanda mara tano mfululizo ina pressure na wewe kuliko wewe uliokandwa mara tano mfululizo, cha kwanza. Timu ambayo imekufunga na makocha wote watatu waliobadilisha wamekushona, sawa? Na wewe ambaye una kocha huyo huyo mmoja ambaye unaamini hajabadilika umekandwa. Mimi na wewe nani mwenye pressure? Mimi ambaye sawa kocha wangu amekuja Ana mechi moja tu ndo anaenda kucheza mechi ya dabi. Wewe una mechi tatu na zote umeshonwa, hii ya nne. Nani mwenye pressure anaingia kwenye pressure? Kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, wapi wenye mashabiki wenye pressure? Shabiki ambao wanaingia uwanjani wakijua kwamba sisi tunaingia kama vibonde, tunaingia kama mteja, tunaingia kama Amanda muembe wa uani. Yani Yanga akiamka tuna msuli anatikisa kacha kacha, anachukua zake dodo anamenya, anakula. Sasa rafiki yangu, nani anaingia kwa pressure? Yale ni maneno ya kujifariji. Mimi nataka nimjibu Fadlu Davids. Pressure sisi hatuna, pressure unazo wewe. Pressure sisi hatuna, pressure na Ahmed Ally. Pressure Yanga hatuna, pressure na viongozi wako. Pressure sisi hatuna, pressure nayo mashabiki wa Simba. Sisi Yanga tuko bulbul. Na rafiki yangu Nicole Joyberry anakuambia lele lele. Yaani Yanga tupo lele lele. Oya, umeiona iende hii? Yanga tupo lele lele. Alwata nikipanduka na tupo lele lele. Young Africans tunaingia tunakuja kukuataki pale. Ukija vibaya tunakupiga 4 5 6 7 mpaka 8. Ukija kwa adabu utakula chuma mbili utarudi nyumbani. Hakuna suluhu, hakuna kufungwa. Yaani leo tokeo ni moja tu, hakuna matuta. Nende na matuta huyu. Pacome ampeleke mtu matuta. Celestine Ecua akupeleke matuta, Messi yule. Clement Mzize akupeleke matuta, Andy Boyeli. Afu leo nawaambiaje sasa cha ajabu. Leo nakutajia wachezaji wangu wawili ambao wanaenda kushine pale uwanjani. Wanaenda kushine ya wachezaji wawili nakutajia. Wa kwanza Maxi Mpia Nzengeli. Wa kwanza Maxi Mpia Nzengeli kama kawaida. Wa pili mimi nakwambia Celestine Ecua. Celestine Ecua. Hawa watu leo wanaenda kuondoa furaha na matarajio ya wanasimba yote, wanaenda kuyaondoa na kuyaua. Sijamtaja Pedo Zouzoua kwa nini? Tunajua anachokifanya kawaida yake. Sijamtaja Clement Mzize, inajulikana anachokifanya kawaida yake. Sijamtaja Mudathiri haya. Sema leo kaniambia ameweka vocha leo. Kuna dalili ya kupiga simu leo Mudathiri haya. Kuna dalili ya kupiga simu leo Mudathiri haya. Basi unamjua yule mchezaji ni kiungo ambaye hawezi akacheza mechi mbili bila kufunga. Yaani mechi mbili ziishe ifike tatu hajafunga. Sio kweli. Mudathiri ana dalili ya kupiga simu leo hiyo. Eh bwana, mapema sana shabiki wa Simba, mimi nakushauri kama una moyo mdogo, kama unajihisi una kisukari, pressure, UTI sugu, usije uwanjani. Usije uwanjani, wachie Yanga. Wachie wazee wa lele lele. Yanga wazee wa lele lele, tuachie.
Hivi Rushine Diloko atamuweza Ecua kwa mbio zile?
Sasa naomba nikuulize, sasa kama kamshindwa Manara tu ataenda kumwenda Ecua? Rushaina kamshindwa Manara, ataweza kumweza Ecua Celestine?
Hamwezi kwa hiyo.
Baba, leo tunaenda kupima umri, tunaenda kupima uwezo wa mabeki wao. So wanajisifu wamecheza na Gor Mahia, wanasema wana beki nzuri. Leo tunaenda kuwapa vipimo sahihi vya mabeki. Mzize anapima ni carbon 14. Sawa? Celestine Ecua ni carbon 14. Pacome Pedo Zouzoua ni carbon 14. Alafu kuna pass. Wanamuita AI tool midfield Mohamed Doumbia. Leo tunaenda kuona, tunaenda kukumbushiwa, tunaenda kuona uwezo wa Stephane Aziz Ki. Leo mnaenda kuona kwa Mohamed Doumbia. Nakupa hii AI midfield leo anaenda kuonesha uwezo, anaenda kuwakumbusha wanayanga kile alichokuwa anakifanya Stephane Aziz Ki. Tupo leo, twendeni Benjamin Mkapa.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Bajaber hayupo, Jonathan Sowah hayupo, pamoja na nani na Kante naye hayupo. Ni kuna namna kama wameanza kuleta visingizio mapema hivi.
Sasa hiyo juu yao sasa. Hiyo juu yao. Wewe ushasema umesajili, una timu. Si watu wakina Mutale wapo? Si wapo akina nani yule? Nani huyu? Mpanzu. Si upo? Mbona leo waimbwi Mpanzu, hamjamkaba Mpanzu, mbona tusikii hiyo siku hizi? Hatusikii hiyo, hamjamkaba Mpanzu, mbona hatujasikia kabisa?
Hawapokei simu sasa hivi mashabiki wa Simba kuwapigia.
Oho, unapokeaje simu sasa? Wewe unapokeaje simu? Unapokeaje simu? Yaani wewe ndo shabiki wa Simba yani, afu huko unakutana na Yanga. Afu sio kesho, kesho kutwa, yani saa 11. Unapokeaje simu?
Leo hatari leo.
Sio hatari kidogo, hatari sana. Leo tunaenda kugonga kichwani blaza.
Kwa leo wanaweza wasiamke. Yaani nyundo ya leo wanaweza wasiamke.
Leo tunaenda kuua. Asa mtu akiuliwa anakufaje? Ana nini, anaamkaje? Yaani mtu ushamuua anaamkaje?
Mimi na wajiandae tu kuanzia matanga huko kuwazika Simba basi.
Amna leo mtani anakufa kama ngapi?
Leo hamna. Kwanza nataka nikukumbushe kitu. Mtani amecheza na mimi msimu uliopita mechi mbili zote nimempiga au mwende away. Sawa? Na nimempiga ngao ya jamii. Lakini nimetumia kikosi kile kile. Leo mimi nataka nikamwanzishie kikosi kile kile nimpime. Amepata progress, ameendelea. Kabla ya kumuingizia mtu yoyote, usajili wowote mpe, namwekea kikosi kile kile. Amejifunza, amedevelop. Kwa sababu kile kimemshona mara mbili mfululizo. Nataka nimuoneshe au nataka niangalie kwamba atakiweza kile. Tukiona na papatika papatika ndo tunachukua silaha sasa tunavuta.
Tunaleta ubishi.
Thelathini ya kuwa Andy Boyeli, Zimbwe Junior, Musa Balakonte, AI midfield, Lassine Kouma. Alafu kuna mtoto anaitwa Fenchi Kola huyo baba, Kibu Denis 600.
Kibu Denis
600. Ofenchi Kola huyu mmoja.
mmoja.
Kibu Denis 600. Winga mwenye akili, mwenye spidi, mwenye accuracy, sijui umeelewa, mwenye uwezo wa kukaba lakini sio kupigana.
Na umri unaruhusu.
Kuna tofauti ya kukaba na kupigana. Sijui umeelewa. Sasa sisi tunaye Ofenchi Kola. Mzingatie sana yule dogo.
Na umri unaruhusu.
Angalia kinda yule, sijui miaka 13, sijui 14.
13.
Oho. Ukiwa Yanga tu automatically umri unashuka chini.
Umri unashuka wenyewe.
Msimuona chama.
Familia ya mabingwa. Sasa mimi naomba nipangie first 11 yako ya leo. Yaani unasema hii leo Simba akikutana nayo achomoke hata afanyeje.
Mimi simbadilishi. Golini Diarra, Israeli Mwenda, Baka, Boka. 4 na 5 Baka na Jobu. Namba 6 Duke Abuya. Namba 7 Maxi, namba 8 Mudathiri. Namba 9 kama kawaida anaonekana Prince Dube Mutambalile. Namba 10 Pacome, 11 Clement Mzize. Namwekea iko. Yani iko kwanza avuke hapo. Akiweza kuvuka hapo, asimwekee mgeni hata huyu mmoja.
Mgeni hata mmoja.
Nitaua. Nitawadhalilisha. Nimwekee hapo pale alipoishia hapa, tunaanzia pale. Ndio maana kuwekea kikosi hiko, tunaanzia tulipoishia. Akizuia chuma mbili. Yaani hawa wasifungwe zaidi ya chuma mbili na hao. Basi mimi nitaita majeshi.
Unamuita Lassine Kouma
Ehe, Messi.
Momo Dumbia.
Ndani AI midfield.
Aingie pale.
Andy Boyeli Tembo.
Pale akawatikisa.
Tuna masiala sisi. Lakini kwanza tutampa kipimo alipoishia pale pale ndo tunaanza. Kumbuka refa leo Mohamed Arajiga. Kama penati penati. Nyekundu nyekundu. Faulu faulu. Zimeongezwa dakika 3 ni 3. Si unalielewa sijui? Maana wao wanasemaga oh, yule refa mzuri, refa wa maana, refa mkubwa ndo refa yetu bora, lakini sisi hatuna bahati naye. Sasa wewe ndo una bahati au refa ana bahati na wewe? Tatizo ni sasa leo yupo kati pale. Jamani nawaambia Kagoma leo kuna dalili za kutomaliza mechi.
Mapema.
Hiyo nakupa.
Bana fresh.
Umelizika kabisa. Kwa unajiandaa kusubiri dabi.
Simu utapokea lakini.
Mimi simu yangu lazima nipokee shekhe. Sina shida. Simu yangu mimi muda wote napokea, na isipopokea ina tabia ya kujipokea yenyewe.
Bana tutakutana kesho.
Haina noma.